Jambo mtazamaji wa Mlimani Asubuhi, ni siku nyingine, karibu sana katika kipindi cha Mlimani Leo Asubuhi, kipindi ambacho kinakujia kupitia Mlimani TV, na kama ilivyo ada, kama ilivyo kawaida, karibu sana katika Jahara sehemu ya pili, ambacho ni kipengele kinafuata baada ya kipengele cha kwanza cha yasemavyo magazeti. Mimi ndiye Ibrahimu Mgaza, tafadhali ambatana nami mwanzo mpaka pale ambako nitakupa mkono wa kwaheri. Na leo ilivyo bahati tuna mada ambayo tutakwenda kuiangazia hapa ni udhibiti wa taka za elektroniki kwenye mazingira yetu yanayotuzunguka, na kuhakikisha kwamba tunalidadavua hilo kwa kina. Sitakuwa peke yangu, ila nimemwalika mgeni ambaye atakwenda kulizungumzia hili kinaga ubaga, na si mwingine ni Keiza Nation ambaye anatokea NEMC kanda mashariki, ambako kanda hii inajumuisha Kigamboni, Kisarawe, Mkuranga, Kibiti na Mafia, ambako kama ilivyo ada na kama ilivyo kawaida yetu, lazima tuketi na tukae kitako kuhakikisha kwamba tunakufikishia kile ambacho unapaswa kukipata hapo, mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Habari za wakati huu?
Salama, habari za leo?
Habari za leo ni njema kabisa, sijui unaendeleaje?
Naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Karibu sana katika studio zetu za Mlimani TV.
Asante sana.
Leo naweza nikasema ni bahati nyingine kuweza kuwa na wewe hapa katika studio zetu hizi. Sasa kubwa zaidi, pengine labda katika utambulishaji wangu ambao nimekutambulisha, labda pengine kuna kitu labda kama nimekiacha pengine, ila nadhani nitakuwa nimekutambulisha kama inavyotakiwa.
Asante ndugu mtangazaji, ninaomba tena nijitambulishe kwa sababu umenipa nafasi hii.
Ndio.
Kwa majina naitwa Kezia Nation, ni afisa mazingira kutoka NEMC.
Ndio.
Ni afisa mazingira kutoka NEMC kanda ya Mashariki Kusini, na kama ulivyoanza kutambulisha kwamba kanda ya Mashariki Kusini ina wilaya tano ambazo inazihudumia.
Ndio.
Wilaya moja iko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, lakini wilaya nne zinazobaki ziko mkoa wa Pwani, ambavyo kama ulivyotaja kuna Kigamboni ambayo iko ndani ya mkoa wa Dar es Salaam, tuna Mkuranga, Kisarawe, Kibiti pamoja na Mafia, hizi ziko ndani ya mkoa wa Pwani.
Ndio.
Ndiyo maeneo ambayo mimi nafanyia kazi, lakini ofisi zetu ziko makao makuu Mikocheni, ambapo ziko pia kanda zingine.
Ndio.
Ninaposema zipo kanda zingine, kwa kanda hii ya mashariki zipo kanda tano, mojawapo ikiwa hii kanda ya mashariki.
Ndio. Ambayo kwako ni kusini mashariki.
Mimi ya kwangu ni kusini mashariki.
Ndio.
Ndio ukubwa wa kazi ambazo tunazifanya kwa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na mkoa wa Pwani.
Labda pengine kugawanywa kwa hizi kanda ni kuwa na ufanisi wa kazi ama ni eneo ni kubwa sana pengine?
Nashukuru ndugu mtangazaji, kuwa na eneo kanda kama jinsi zilivyogawanywa hivi ni kuhakikisha kwamba huduma zinawafikia walengwa au wahitaji.
Ndio.
Kwa sababu swala la mazingira ni swala mtambuka na kila kukicha kuna changamoto zinaendelea kuongezeka. Kwa hiyo kuwa na kanda nyingi katika maeneo yetu haya ni kuhakikisha kwamba kazi zinafanyika kwa ufanisi na kuwafikia wadau wa mazingira na wananchi, kuhakikisha kwamba mazingira yetu yanaendelea kuhifadhiwa na kusimamiwa katika hali nzuri.
Sawa, labda pengine sasa tuanze sasa kuidadavua mada yetu kwa siku ya leo. Labda pengine watu wanasema, wanauliza taka za electronic ni taka za namna gani na kwa nini labda pengine zinatajwa kuwa ni taka hatari sana katika mazingira yetu?
Asante sana ndugu mtangazaji. Labda pia nianze kwa kusema kwamba ni tuko kwenye mwezi ambao tunaelekea katika siku ya uondoaji taka duniani.
Ndio.
Huwa inafanyika kila ifikapo tarehe 30 mwezi wa 3 kwa ajili ya uondoaji wa taka.
Ndio.
Kwa hiyo hiki kipindi kimekuwa mwafaka tunapoenda kujiandaa kuadhimisha hii siku. Pia ni vizuri sasa wananchi waelewe aina mbalimbali za taka ambazo tunazizalisha.
Ndio.
Sasa tunapoenda kuziondoa tujue tunaenda kuziondoa namna gani.
Ndio.
Nirudi kwenye swali lako ulilouliza kwamba taka hizi za elektroniki kwa Kiingereza wanaziita e-waste.
Ndio.
Kwa maana kwamba hizi taka ziko za aina mbili, ziko taka za elektroniki pamoja na electrical.
Ndio.
Tunaposema taka ni kitu ambacho sasa kimefikia ukomo wake wa matumizi, kwamba kimechoka sasa hakifai kutumika.
Ndio.
Hicho kitu ama kifaa kinaitwa ni taka. Na hizi taka za elektroniki zimegawanyika katika maeneo mbalimbali. Kuna taka ambazo zinatokana na shughuli za kiofisi ama za hospitali, lakini kuna taka zingine zinatoka majumbani.
Ndio.
Kuna taka ambazo nilivyosema za electrical equipments au vifaa vya umeme. Vifaa vya umeme vinatumika majumbani ama vinatumika maofisini.
Ndio.
Na kuna vifaa hivi vya mawasiliano pia, na zenyewe ni kundi la vifaa, ni kundi ambalo linazalisha taka hizi za elektroniki.
Ndio.
Kwa hiyo hizi ndizo aina za taka za tunaposema za kielektroniki, kwamba ziko taka zinazotokana na vifaa vya umeme na vinavyotokana na vifaa vya mawasiliano pamoja na vifaa ambavyo vinatoka katika hospitali.
Mm.
Hizi ndizo aina za taka zinazozalishwa ama tunazoziita e-waste. Na niende mbali kidogo, kutokana na maendeleo ya sayansi na teknolojia katika dunia yetu, tumejikuta sasa tunatumia hivi vifaa kwa wingi.
Ndio.
Kwa hiyo vinavyotumika kwa wingi, na maana na uzalishaji wa taka hizi zinaongezeka.
Zinaongezeka.
Taasisi husika zinazosimamia masuala mazima ya uhifadhi wa taka hazijakaa kimya. Shirika la Mazingira Duniani limeandaa kanuni namna gani zinaweza zikasimamiwa. Lakini nchi yetu ya Tanzania pia kupitia sheria ya mazingira ya mwaka 2004 imeeleza utaratibu mzima wa kuweza kuhifadhi ama utunzaji au udhibiti wa hizi taka za e-waste au za electronic pamoja na electrical.
Mm. Pengine kabla hatujaenda huku kwenye sera na kanuni, pengine labda ningenitamani kujua, tutakwenda kutizama mbele zaidi. Pengine labda kwa nini sasa zinatizamwa kuwa ni hatarishi sana katika mazingira yetu?
Asante. Zinatizamwa kama ni hatari zaidi kwa sababu kwanza ni taka ambazo haziwezi zikaoza.
Ndio.
Tunaposema taka hatarishi ni kwamba zile taka haziwezi zikaoza na zinachukua muda mrefu kwenye ardhi.
Ndio.
Lakini pia na kuna vifaa ambavyo vinatengenezwa ndani ya hivi vifaa ambavyo sasa tunasema vinakuwa taka hatarishi, vinakuwa na vilipuzi kwa sababu ndani yake kuna nyaya ambazo zimeunganishwa katika vifaa hivi ili viweze kufanya kazi.
Mm.
Vikiwa vimeshakufa, visipotengenezwa ama kuhifadhiwa vizuri, vinaweza vikaleta vilipuzi katika mazingira yetu.
Ndio.
Kwa hiyo hii ndio maana tunasema hizi ni taka hatarishi. Kwanza haziozi, lakini namna zilivyotengenezwa, zinapomaliza muda wake wa matumizi, zinaweza zikatengeneza vikawa vilipuzi katika mazingira mbalimbali. Lakini pia hata namna yalivyotengenezwa, kuna namna ya chemicals ambazo ziko ndani ya vifaa hivi vinavyosambaa juu ya ardhi na kwenda katika vyanzo vya maji, vinaenda kuharibu vyanzo vya maji na mazingira yetu, ambayo sasa yanatafikia hatua haiwezi ikafaa kutumika kwa ajili ya matumizi ya binadamu.
Sawa, pengine watu wengi wamekuwa wakitumia hivi vifaa ambavyo ni vya kielektroniki wanatumia, lakini natambua pengine kuna baadhi ya maeneo watu wanakuwa wanakosa ule uelewa moja kwa moja kwamba hizi taka zinapokuwa hazitenganishwi na taka zingine. Tunajua kuna namna unaweza ukatenganisha taka za elektroniki na taka zingine ambazo zinatokana na mambo mengine. Sasa pengine katika kuzunguka kwenu na kutoa elimu na kuweza kuhamasisha watu, watu wanatambua athari za hizi taka?
Asante ndugu mtangazaji. Nianze sasa kwa kuanza kueleza sheria na sera. Huwezi ukaenda kusimamia ama kudhibiti kitu kama hauna miongozo.
Ndio.
Hii miongozo ndio nakufanya kwamba nisimamie kwa namna gani ili jambo liweze kukaa katika namna nzuri.
Mhm.
Kwa hiyo kupitia sheria ya Tanzania ya sheria ya mazingira ya mwaka 2004 na baraza sasa lilikuja na kanuni, kwa sababu sheria inasema kwamba uzalishaji wa taka hizi zinapaswa kusimamiwa.
Ndio.
Lakini tunapokuja kwenye kanuni sasa inakuongoza namna gani Swala zima la kuweza kutekeleza takwa la sheria linafanyika.
Mm.
Baraza lina kanuni ya mwaka 2021 limeeleza, kwanza limeanza kueleza aina za taka hizi ni aina gani na mamlaka gani ambazo ziko na zimetambua mamlaka ambazo zinatakiwa kudhibiti na kusimamia hizi taka hatarishi.
Ndio.
Na mamlaka inaanzia katika ngazi ya waziri mwenye dhamana husika, waziri wa mazingira pamoja na muungano.
Mm. Ndio.
Anayo dhamana ya kuhakikisha kwamba hizi taka zinasimamiwa katika namna nzuri.
Mm.
Lakini kuna taasisi ambayo sasa NEMC naye yuko hapo kuhakikisha kwamba kanuni hizi zinasimamiwa katika ngazi hiyo. Lakini pia tuna wakaguzi wa mazingira, nao pia ni sehemu ambayo wanapaswa kuhakikisha kwamba hizi taka zinasimamiwa kwa uzuri.
Mm. Ndio.
Lakini pia tuna serikali za mtaa, na hizi serikali za mtaa ziko pale mwananchi alipo, pale ambapo uzalishaji unapoanzia.
Mm.
Ina maana tunasema kwenye source au pale ambapo kwenye chanzo cha uzalishaji wa taka.
Kwenye chanzo. Ndio.
Kwa hizi ni mamlaka zote ambazo zinahusika katika usimamizi wa swala hili. Tunafanyaje sasa kama sisi NEMC?
Mm.
NEMC tunaisimamia hii kanuni.
Ndio.
Kanuni imeelekeza kwamba taka hizi zisimamiwe kwa namna gani.
Ndio.
Labda sasa nipitishe namna ambavyo zinasimamiwa.
Tupitishe, ndio.
Kwa NEMC kwanza tunasimamia kanuni kwamba kila mmoja aliyetajwa na kanuni anahakikisha kwamba anafanya kazi yake inavyopaswa.
Ndio.
Kwa NEMC wapo ndani yake kuna wakaguzi wa mazingira ambao wako NEMC, lakini wapo wanapatikana katika ngazi ya halmashauri na hizi serikali za mtaa.
Ndio.
Kwa hiyo hawa watu wako chini, wanapaswa kuhakikisha elimu ya kuhakikisha hizi taka zinatunzwa vizuri na kudhibitiwa katika mazingira yetu zisiendelee kuleta athari.
Ndio.
Labda sasa niende mwananchi anafahamuje? Jambo la kwanza, kwa serikali za mtaa wanapaswa kufanya hili jambo, kutoa elimu kwa wananchi mbalimbali kuhakikisha kwamba ana kifaa chake kimeharibika cha umeme ama kinachotokana na mawasiliano, anapaswa kujua wapi anatakiwa kukipeleka.
Mm.
Kwa kuliona hili NEMC pia imeenda mbali zaidi.
Ndio.
Wapo mafundi ambao wanarekebisha hivi vifaa ambavyo pengine vimeharibika ama vimefikia mwisho.
Mm.
Wameanza kutoa elimu kwao, kwa mafundi sasa, kwa mafundi, kwa sababu udhibiti na usimamizi wa hizi taka una hatua zake.
Kwa mafundi sasa. Ndio. Mm.
Una hatua tu. Hatua ya kwanza ni kwamba hiki kifaa kinaweza kikarejeleshwa, kwa maana kwamba fundi anapopokea hiki kifaa anaweza akakitengeneza kwa kutumia vifaa vingine kutoka kwenye chombo kingine na kikarudi kufanya kazi.
Ndio. Mm. Ndio.
Hapo tunasema kupunguza huu uzalishaji mkubwa wa nini, wa taka hizi hatari, kwamba tunaporejeleza, tunapokitengeneza, kikirudi tena kwenye matumizi, tunapunguza ile kwenda moja kwa moja kwenda kukiangamiza.
Ndio. Mm. Mm. Ndio.
Baada ya hapo pia, lakini pia kuna hatua nyingine ya kuangamiza kabisa.
Mhm.
Kwa hiyo hizi ni hatua za kuhakikisha tunasimamiaje hizi taka hatarishi. Kwa hiyo kwa mafundi ambao tayari NEMC tumeshaanza kuwafikia, wamejengewa uwezo namna ya kuweza tumejiridhisha.
Ndio. Na mmejiridhisha kabisa. Mhm.
Wamejengewa uwezo namna gani wanatakiwa kuwafikia wateja wao na kukusanya vile vifaa, si tu kukusanya, na namna ya kuvitunza na kuviendelea kuvidhibiti, kwa maana kwamba anapopokea anatakiwa kufanya utenganishaji.
Sawa, nitarudi hapo kwako. Mtazamaji ambaye unatufuatilia kwa hivi sasa kupitia Mlimani TV ya Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, ni kwamba leo tuko na mada inayosema udhibiti wa taka za kielektronic, na kudadavua hili niko na Kezia Nation kutoka NEMC ambaye yeye anajumuika na kanda za mashariki anajumuika na kanda mashariki kusini ambako inajumuisha Kigamboni, Kisarawe, Kibiti pamoja na Mafia. Ndo kwanza mdahalo bado mbichi. Sasa pengine katika sera na kanuni zilizopo ambazo zinawaongoza nyie kama wa ambao mnakwenda Wanasema kufanya implementation na wale watu ambao mnawaongoza, pengine unadhani sera hizi zinajitosheleza, na kama hazijitoshelezi pengine ni kipi labda kifanyike?
Asante ndugu mtangazaji. Sera hizi zimekamilika kabisa.
Ndio.
Zimekamilika. Kinachoendelea sasa ni kuendelea kutoa elimu.
Mm.
Sera zimekamilika, tunaendelea kutoa elimu. Lakini pia kuna jambo jingine ambalo NEMC wanaliandaa ama kanuni nyingine inaandaliwa ili kupunguza sasa uingizaji wa vifaa ambavyo vinapofika hapa nchini unakuta vimefikia hatua kwamba haviwezi vikafanya kazi.
Ndio. Mm.
Vinafikia kwamba ikishafika inakuwa tayari ni taka ambayo hatuwezi kuifanyia kazi. Kwa hiyo hii kanuni inaendelea kufanyiwa kazi na ikiwezekana mwezi wa 7 inaweza ikaanza kwamba kutakuwa na ushuru kwa yule anayeagiza vifaa ambavyo tayari vimeshatumika nje ya nchi, hasa vifaa hivi vya electronic pamoja na electrical, kwanza vitachajiwa kwa chaji ya juu ili kuhakikisha kwamba anayeingiza aingize vifaa ambavyo vina ubora ili kupunguza uzalishaji wa taka hizi hapa nchini.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo hilo ni jambo moja ambalo pia NEMC wanaendelea kuhakikisha sera hizi zinakaa vizuri, kuhakikisha tunapunguza uzalishaji huu wa taka za elektroniki katika mazingira yetu.
Sawa, labda pengine katika utekelezaji huo sasa, najua changamoto haziwezi kukosekana. Ni changamoto zipi sasa ambazo zimeendelea kuwakumba? Kwa sababu swala la taka hizi tunaweza tukasema kwa kiasi chake bado hatujafanikiwa. Changamoto zipi sasa ambazo zinawakabili?
Asante ndugu mtangazaji, changamoto zipo kwa sababu ukiangalia haya masuala ya teknolojia na sayansi kwa nchi yetu ndio tunaendelea nayo na vifaa vinaendelea kuja na uelewa wa wananchi bado uko mdogo kuhusianisha na namna ya kasi ya vifaa hivi vinavyoingia na jinsi vinavyoharibika.
Mm. Ndio. Mm.
Kwa hiyo changamoto ni kwamba wananchi wengi bado hatujawafikia kwa ajili ya kutoa hii elimu, lakini na imani kwamba kwa kadri sasa tunavyoenda tutafikia hatua kwamba wananchi watapata elimu hiyo.
Ndio.
Lakini pia kuna changamoto kwamba wananchi pia wa uzingatiaji wa masuala ya uhifadhi wa mazingira kwa wananchi wengi wa Tanzania, elimu hii ya uhifadhi na kuchukua jitihada, kuchukua wajibu kwamba huu ni wajibu wangu kwa kuhakikisha kwamba mazingira nayatunza.
Ndio. Mm.
Kwa kweli kwa wananchi wa Tanzania bado hatujafikia asilimia kubwa ya kuhakikisha kwamba kila mmoja anachukua jukumu la kuhakikisha uhifadhi wa mazingira unatekelezeka katika hali ya uzuri. Lakini na imani kwa namna ambavyo tunafanya kazi na kupitia vyombo vya habari kama jinsi hivi tunapokuja hapa, tunapotoa hizi elimu, zinasaidia sasa kuendelea kupeleka elimu na kuwafanya wananchi sasa waelewe juu ya umuhimu wa kutunza mazingira kwa kuhakikisha taka tunazozizalisha zinatunzwa na kudhibitiwa vizuri ili zisiendelee kuleta uchafuzi katika mazingira yetu.
Ndio. Sasa katika kudhibiti taka hizi, makampuni ambayo yanazalisha vifaa hivi yana jukumu gani sasa? Pengine umelibainisha mwanzo, lakini ningetaka kujua wanapaswa kufanya nini zaidi ili kuweza kuendana na sera, kanuni pamoja na pia hata kuendana na sheria ama kanuni za kimataifa pia.
Asante, nashukuru kwa swali zuri. Ni kweli wanaozalisha vifaa hivi wanapaswa kuwajibika moja kwa moja kuhakikisha kwamba mwisho wa siku hivi vifaa vinateketezwaje, kwa sababu vimezalishwa, vimetengenezwa, vina sera na sheria ipo. Kuanzia shirika la mazingira duniani limeweka utaratibu kwamba anayezalisha vifaa anahakikisha mwisho wa siku utunzaji wake itakapofikia mwisho unatunzwa vipi.
Ndio. Mm.
Na sasa kwa hapa Tanzania tunazo ada na ada za mazingira.
Mm.
Hizi pia ni sehemu ambazo wazalishaji wa bidhaa mbalimbali ambapo mwisho wa siku tunajua zitakuwa ni taka, wameanza kulipa ada ambazo sasa zinasaidia kuboresha maeneo yetu ya kuweza kuhifadhi na uteketezaji ama udhibiti wa taka hizi hatarishi. Na pamoja na hayo, hii kanuni ambayo nimesema inakuja, ambayo NEMC tunaiandaa, yawezekana ikapitishwa na Bunge mwezi wa 7 ikafanya kazi. Kwanza watatakiwa kulipa ada ya vifaa ambavyo wanatengeneza vinavyoingizwa nchini.
Kwa bado ni mchakato.
Ni mchakato, lakini yule naye ambaye ameviingiza nchini, kwa maana kwamba ameviagiza anataka kuviuza, naye atalipa ada.
Ndio.
Hizi ada zitafanya kazi za kutengeneza mazingira ya kuweza kuhakikisha hizi taka zinapofikia hatua za kuwa taka zinaenda kuteketezwa kwa namna gani. Lakini licha ya hivyo pia niseme kuna fursa kwamba tuna washawishi ama tunawahitaji wananchi sasa waweze kuingia katika mnyororo huu wa udhibiti wa taka hizi za elektroniki, kwamba sera ama kanuni yetu hii inabainisha mtu anaweza akawa na eneo lake na akapata kibali, akawa ni mkusanyaji wa taka hizi, na kwa sababu katika udhibiti wake nimesema kwamba kuna hatua. Kwa hiyo anapokusanya, anapokuwa na kituo na anakusanya, atafanya kazi ya utenganishaji wa hizi taka. Zinapokuwa zinatenganishwa, kuna zingine zinaweza zikasafirishwa tena kurudi kule kwa mzalishaji, kwa sababu inaweza ikaendelea kutumika kama malighafi ya kuendelea kuzalisha kifaa kingine. Kwa hiyo anapokuwa na eneo husika la kukusanya hivi vifaa akafanya utenganishaji, kuna baadhi zitarudi katika kufanya urejelezaji na zinasafirishwa. Zitakazobaki ni chache sana ambazo sasa zitaenda kuteketezwa kwa namna ambazo kanuni imeelekezwa.
Sawa, labda pengine kwenye urejeshaji hapa wa hizi taka. Kwa Tanzania tuna mpango wote ama tuna vifaa vyovyote ambavyo tunaweza tukafanya urejeshaji wa hizi taka?
Ndiyo. Tanzania tunayo. Kwanza nilivyosema, urejelezaji unaanza katika ngazi. Fundi anapopokea kifaa kimeharibika, atakiangalia, anaweza akatoa kifaa kingine ambacho kimeharibika kwenda kwenye kifaa kingine kutengeneza. Hapo anafanya kuhakikisha hiki kinarudi tena kufanya kazi nzuri. Kwa hiyo anapofanya hivyo, ina maana kwamba anafanya urejelezaji.
Kwa mafundi wenyewe pia wako kwenye huo mchakato.
Wako kwenye mchakato na wanafanya vitu kama hivyo, mafundi wanafanya kazi kama hiyo. Kinachobaki ni kile sasa kinaonekana hakitumiki, na kile ambacho hakitumiki, tuna baadhi ya Watanzania wenzetu ambao tayari wana maeneo maalum kwa ajili ya uteketezaji. Wana hivi tunaita incinerator kwa ajili ya uchomaji. Sasa wazile sasa zimefikia hatua haziwezi ziwe kutumika tena, haziwezi kusafirishwa kwa mtengenezaji, wala hakiwezi sasa kikarudishwa tena kwenye chombo kingine kuendelea kutumika, basi inateketezwa kwa njia ambayo ni maalum, eneo maalum la kuteketezea.
Hazitumiki tena. Sawa, pengine kabla hatujahitimisha, sasa wito wako ni upi sasa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Wito wangu kwa Watanzania wenzangu, kama nilivyoanza kusema awali, hizi taka ni hatarishi. Ni hatarishi kwa maana kwamba haziozi, lakini tunapokuwa tunavitumia ndani ya familia ama katika ofisi zetu, vinapofikia hatua vimechakaa ama vimeharibika, tusivitunze ndani.
Ndio.
Kama nilivyosema kwamba kuna vingine ambavyo vitakapofikia mwisho wa matumizi na zikiendelea kutunzwa katika mazingira yetu, vinakuwa na vilipuzi, vinaweza vikalipuka.
Ndio.
Kwa hiyo kifaa chako kama kimeharibika, wapo mafundi ambao wanatengeneza hivi vitu. Peleka kwa fundi, ukiona atakiangalia, akikwambia akifai, basi kiache pale, kwa sababu wao tayari wameshapata elimu namna gani ya kuweza kwenda kuvihifadhi. Tusihifadhi hivi vitu ndani ya familia, tusihifadhi hivi vitu ndani ya ofisi zetu ama katika vituo vyetu vya hospitali. Viende katika maeneo maalum, kuna mafundi wanaofanya kazi hizi za kukiangalia na hatimaye kufikia hatua ya udhibiti wa taka hizi. Wito wangu ni huo kwa Watanzania wenzangu, na hasa hizi simu, betri za simu si vizuri sana vikaachwa katika mazingira.
Kama nilivyosema vina vilipuzi. Mtoto anaweza akachukua akachezea ikaleta hatari ndani ya familia.
Ndio.
Kwa hiyo huu ni wito wangu. Lakini wito mwingine ni waandae wananchi wenzangu, Watanzania wenzangu, tunapoelekea siku ya uondoaji taka duniani ambayo ni Machi tarehe 30, tuanze kufanya usafi katika mazingira yetu. Tunawajibika kila mmoja kuhakikisha mazingira yetu ni safi. Tunaposema kwamba una haki ya kuishi katika mazingira safi na salama, na wewe pia una haki ya una wajibu wa kuhakikisha hayo mazingira na salama yawepo.
Ndio.
Kwa hiyo tufanye usafi katika mazingira yetu. Taka tuziweze kuziondoa katika mazingira yetu. Kuna maeneo maalum ya kuweza kupeleka taka zetu. Utajiuliza ni wapi nipeleke taka? Kupitia serikali ya mtaa, mtaani kwako, mjumbe wa serikali ya mtaa, muulize mjumbe wa serikali ya mtaa, taka nazipeleka wapi?
Ndio. Ndio.
Kuna mtendaji wa mtaa, kuna mtendaji wa kata, ngazi kuanzia ngazi ya chini wapo mpaka juu, wapo viongozi wanaowajibika kuhakikisha kwamba taka zinazozalishwa katika mazingira yetu zinakaa katika mazingira sawa.
Mpaka juu.
Lakini pia tuwajibike kulipa ada za udhibiti na usimamizi wa hizi taka, kwa sababu ukizalisha hizo taka ili ziondolewe katika maeneo yako, kuna gharama za hawa wanaofanya kazi ya ukusanyaji na kuzipeleka katika maeneo maalum yaliyotengwa kwa ajili ya taka. Hivyo wito wangu wa Tanzania, tuwajibike kuhakikisha mazingira yetu tunayatunza salama. Tumerithishwa dunia ikiwa safi. Tunatamani na sisi tuwarithishe watoto wetu, wajukuu wetu mazingira ambayo ni masafi. Sisi NEMC tunasema, tuna wito wetu tunasema mazingira yetu uhai wetu, uhai wetu mazingira yetu. Kwa hiyo mazingira yetu yakiwa masafi tunakuwa na uhai. Kinyume na hapo, taifa litaingia katika mgogoro wa afya za wananchi wake, lakini na mazingira ya uchafu yanaweza kafanya nchi isiweze kupiga hatua katika shughuli za uchumi na ustawi wa maisha kwa ujumla.
Sawa, nikushukuru sana kwa muda wako kuungana nasi hapa studio kwa ajili ya kudadavua mada yetu hii. Na karibu tena kwa mara nyingine tena.
Asante sana ndugu mtangazaji.
Hapa ni nyumbani.
Nashukuru sana.
Mtazamaji ambaye ulikuwa unatufuatilia, tunafahamu kwamba mazingira yetu yanapaswa kutunzwa kwa sababu dunia ni sehemu safi sana na sehemu salama iwapo mazingira yatatunzwa na vyanzo vya maji vitatunzwa. Sasa kila kitu kinatakiwa kukaa sehemu yake. Katika kuhakikisha kwamba tumekufikishia ujumbe huu pia, kwa wewe ambaye umetutizama, basi una nafasi pia ya kumwambia jirani yako pia afuatilie hapo, kuna ujumbe kutoka NEMC ambao kimsingi una mafunzo na elimu ndani yake. Leo tulikuwa tunaangazia udhibiti wa taka za kielektroniki. Mimi ndiye Ibrahim Mgaza na mgeni wangu kwa siku ya leo alikuwa Kezia Nation ambaye ni afisa mazingira kutoka NEMC ambaye anawakilisha kanda ya Mashariki Kusini, ambako kimsingi tumedadavua kwa kina. Kwa heri na uwe na wakati mzuri wa kutizama vipindi maridhawa kutoka hapa Mlimani TV. Kwa niaba ya yote niseme uwe na wakati mwema.